Musa Legie tena napiga pasi mbele kwake Samson Mbangula. Samson Mbangula na mpira jibu kuingia nao kwa kasi. Mbangula amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Penalty. Yanakwenda kupigwa maguu ya mtu mzima baada ya Samson Mbangula kutembea na mpira vizuri kabisa, akaingia nao ndani ya kisanduku. Tazama Samson Mbangula alivyoingia na mpira vizuri kabisa ndani ya kisanduku kule. Gulapo ngome la mlango, lakini mpira umeingia kwenye kimia. Kojo penalty mkali kabisa ule pale ambao mlinda mlango ameshindwa kupangua. Alikwenda kamwangalia mlinda mlango akaupiga mpira kiufundi kabisa ukawa ni mbali kule. KVZ wanatangulia bao zuri kabisa. KVZ 1, KVZ 1, Wekundu wa Mji Mkongwe Malindi 0, 1-0. Umeanza mpira huko nyuma kule, umepigwa mpira mrefu juu juu kule. Samson Mbangula, Samson Mbangula, Mbangula kwenye kisanduku amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Mkojo penalty, penalty ya pili. Samson Mbangula amekuwa mwiba mchungu kweli kweli kwa timu ya Malindi, hasa kwenye safu hii ya ulinzi anawapunguza na wanamweka chini. Tazama Samson Mbangula alipopunguza mmoja, wa pili, wa tatu, anaingia kwenye kisanduku akaekwa chini na mlinzi wa kati Michael Godlove. Godlove! Bao la pili, bao la pili kwa kikosi cha Volunteer Zanzibar, mkojo penalty mzuri ambao anaopiga Michael Joseph Godlove. Kadi nzuri kabisa Michael Joseph Godlove ameifanya kwa kupiga mkojo penalty ambao mlinda mlango ulimpeleka mbali sana. Haya, watu wanarudi tena uwanjani. Mponda anaenda nao mpira kwa kasi, amewekwa chini, ni foul. Mpira uelekezwe lango la timu ya Malindi katika eneo zuri pia, ikiwa mpigaji wa mpira huo atakuwa ni mtaalam, basi ni advantage. Faisal Hilal anaandika bao la kwanza kwa timu ya Malindi, Wekundu wa Mji Mkongwe, mpira wa adhabu. Mlinda mlango alisafiri lakini alishindwa kufika. Tazama mpira wa adhabu mzuri Faisal aliupiga ukaenda moja kwa moja kwenye kimia. Malindi wanaandika bao la kwanza, KVZ 2.